Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna ndoto kuu tano ambazo zitaweza kusaidia kwenye safari yako ya maisha. Unapoota ndoto hizi tano au unapoona maono haya matano, jua kwamba utafika mataifa na mataifa, lakini pia utabarikiwa kirahisi, lakini pia utakuwa nyota. Ndoto hizi ni ndoto za baraka. Ndoto ya kwanza, unapoota umebeba bendera ya taifa lako au bendera ya Israeli. Nikiwa na maana gani? Je, unaona unabeba bendera gani? Ina maana kama ni ya taifa lako, labda mfano nimebeba bendera ya Tanzania, ina maana nitaweza kufika na kuenea Tanzania nzima. Ukibeba bendera nyingi mbalimbali za rangi tofauti tofauti, ina maana ni ishara Mungu atakufikisha mataifa tofauti tofauti. Sasa angalia unafanya nini kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunajiona wadogo, hatufai, hatuwezi. Ni kwa sababu Mungu alishatubariki, ila maisha tunayoyaishi tunahisi kama sisi ni wadogo, hatuwezi. Kumbuka Mungu anachokuwazia ni kikubwa zaidi ya wewe unachokiona hapa kwa macho. Wewe unaweza ujione mdogo, mnyonge, asiyeweza, lakini Mungu aliyokupangia ni makubwa, kwa sababu kihalisia kila mwanadamu alishabarikiwa akafanywa mtu mkuu na atakayefanikiwa sana hapa duniani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28 anakuambia nitakufanya mtu mkuu, nitakubariki, nitakuzidisha na kukuongeza, utatawala na kumiliki na kuteka dunia nzima. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo 12:2-3 anakuambia nitalikuza jina lako kokote kule, ina maana utakuwa ni baraka, nitaitwika bendera yako ya ushindi na utakuwa nyota. Ukisoma kitabu cha Isaya 60. Sasa hiyo ndoto usije ukaipuuza, kwa sababu Mungu ameweka utukuu na kufika mbali kitaifa na kimataifa. Usije ukapuuza ukaipotezea. Anza kuiombea, anza kuiandika na anza kuifanyia kazi. Lakini kitu cha pili, ukiota umebebwa mabegani, maandiko yanasema nitawabeba nyongani. Kusoma kitabu cha Isaya 49, lakini pia Isaya 60, utabebwa nyongani, watoto wako watabebwa nyongani, na wewe utaanda, utakuzwa, utafanikiwa, nyota itakuwa, mataifa na mataifa watakujia, wataleta utajiri wa mataifa na kukumiminia baraka na mafanikio. Kwa hiyo kubebwa ina maana ishara ya kupata fursa ambayo ulikuwa utegemei, kuneemeshwa kwa neema ambayo hukutegemea, kwa sababu neema ni ile nguvu ya kupata kile kitu ambacho hustahili kwa sababu ya baraka za Mungu. Lakini ndoto ya tatu, ukiota unawaona maraisi wakuu wa nchi wanakuhudumia. Ukisoma Isaya 60 na kueleza wazi wazi kabisa, mataifa na wafalme wa dunia watakuhudumia, watakutumikia, wataleta utajiri wa mataifa ili kuja kupanda kwenye madhabahu ya Bwana ili ufanikiwe na kufika mbali. Hiyo ni ishara nzuri sana ya kuwa nyota yako ni kubwa na Mungu atakubariki zaidi. Ndoto yani ukiota unalambwa au unashangaa kuna watu wanalamba miguu yako au wapo tayari wanasujudu miguu yao, yani wanainama kama, kwa sababu maandiko matakatifu ukisoma Isaya inakwambiaje? Na watakusujudia, watakuinamia, watalamba nyayo zako. Ina maana hiyo inaweza iwe ni adui analamba nyayo zako au mataifa yanakusujudia. Kwa sababu gani? Maandiko anasema, Yesu anasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Na njia pekee ya kushinda ulimwengu ni kuhakikisha mataifa yanakuwa chini yako, hata wafalme wa mataifa kuwa chini yako. Ina maana Mungu anakuinua, anakufanya nyota, anakufanya mtu mkuu, anakubariki na kukupa kibali kisicho cha kawaida. Lakini ndoto ya nne, ndoto ya tano, ukiona wewe ni kiongozi au unaota viongozi wakubwa serikalini au kwenye vyombo vya habari au kwenye dini au kila mahali, au wewe unashangaa uko ni kiongozi kwa viongozi. Ushawahi kuona hicho kitu? Labda kuna kikao cha marais na wewe ndo unakiongoza, kikao cha wabunge wewe ndo kikao cha watumishi wa Mungu wewe ndo unakiongoza. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu amekupa uwezo usio wa kawaida. Kumbuka hapa duniani tunapewa uwezo wa tofauti tofauti kulingana na mapenzi ya Roho Mtakatifu na uaminifu na utii wa maisha yetu kwa Mungu. Kwa leo anza kubadilisha maisha yako. Unahitaji kuwa nyota, unahitaji kuwa mtu mkuu, Unahitaji kuwa bilionea? Unahitaji kumiliki na kutawala hapa duniani? Usiogope, una ukuu ndani yako, una uongozi ndani yako. Mungu ameweka neema na kipawa kikubwa ndani yako. Leo usipogundua kipawa chako, rafiki yangu, utakuja ufe na madini kibao, kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu mkubwa anaitwa Myles Munroe aliwahi kuulizwa hivi kwamba hivi utajiri mkubwa uko wapi? Yeye akasema haupo kwenye mavisima ya mafuta, haupo kwenye mabenki makubwa, haupo Ikulu, haupo kwenye visima na kwenye bahari, bali utajiri mkubwa upo makaburini, kwa sababu kuna watu walikuwa na vipawa vikubwa vya Mungu lakini wamekufa navyo. Ungekuwa msanii mkubwa, ungekuwa mtumishi mkubwa, ungekuwa rais wa nchi, ungekuwa mbunge, ungekuwa mwanasiasa mkubwa, ungekuwa mtumishi mkubwa, lakini mpaka leo umefungiwa, umejifungia. Rafiki yangu, utatoka lini huko? Rafiki yangu, utaanza lini kuinuka? Rafiki yangu, utaanza lini kutimiza ile ndoto na kusudi ambayo Mungu ameweka ndani yako? Kumbuka kuna kitu. Anza kuchunguza ndoto yako. Ndoto zako, unaota ndoto za aina gani? Mungu anakuonesha kitu gani kwenye maisha yako? Ukianza kukifuatilia na kuwa safi, Mungu ataanza kukuinua na kukuonesha uhalisia wa sura yako na picha yako kwenye maisha. Inawezekana leo unajiona ni mtu maskini, lakini wewe ni tajiri mkubwa. Inawezekana wewe unajiona leo mtu wa kawaida, lakini wewe ni bilionea mkubwa. Inawezekana unajiona mtu mdogo, lakini wewe ni kiongozi mkubwa, wewe ni rais wa nchi, wewe ni mbunge, wewe ni nabii mkubwa, wewe ni mtumishi mkubwa. Rafiki yangu, usikubali kuishi maisha yasiyo na thamani hapa duniani. Hakuna mtu amezaliwa kuwa mdogo, ila ni maamuzi yako kuwa nyota na kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Usiache kutuma maombi 12, usiache kufuatilia vitabu vyetu, usiache kufuatilia pia mafundisho yetu na ushauri wetu, kwa sababu vitabu vitaweza kukusaidia ili uweze kutoka chini ya meza na kugundua wewe ni nani na kuwa nyota hapa duniani. Iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye umaarufu, ni chochote kile unachokihitaji hapa duniani unaweza kuwa. Usiogope kitu chochote hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.